Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Haisaidii tu kusema leo nimeokoka, alafu ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 80, kabla hujafa ukafa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina maana kuanza biashara fulani vizuri, lakini mwisho wake ukamalizia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na kongamano la Pasaka na lilikuwa ni la baraka sana. Wangapi walihudhuria? Punga mkono namna hii. Tulikuwa na kongamano la baraka sana na mambo mengi tuliweza kujifunza. Na kongamano hili mtumishi wa Mungu Joseph Mirumbe yuko Tarime, aliweza kutuletea zawadi ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa anatuletea unga wa Kikurya, tunakula ugali wa Kikurya. Temu hii hakuleta unga. Temu hii alituletea vyombo vile ambavyo tulianza kuvihubiria mwanzoni kabisa mwa huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa vijana tuliingia pale Tarime na tulikuwa tumejiandaa sana, hatukuwa na mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwa na mchezo, sema hawakuwa na mchezo jamani. Na tulinunua vyombo vya Injili. Tulikuwa kama na spika mbili ndefu ndefu hivi za huja, lakini tulikuwa kama na mic nafikiri zilikuwa tatu, na tulinunua redio kwa wale waliokuwepo nyakati zile zilikuwa zinaitwa na Sonic kubwa. Na baada ya kumaliza kazi pale Tarime tuliweza kuviacha baadhi ya vyombo pale, kwa sababu kanisa tulilokuwa tunahudumu liliweza kugawanyika vipande viwili, tukabaki kule tulipokuwa, na wengine wanasema sisi hatuwezi kumwacha baba yetu, tutafuatana naye. Kwa hiyo tukawaacha wakiabudu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na basi leo ninapenda tu pia kuwaonyesha, na ameleta, sijui naona Mungu ameniongoza kabisa, ameleta hii ndio ilikuwa redio tulioanza kuhubiri, ilikuwa na speaker. Hebu ishikilie mchungaji au yeye mwenyewe Mirumbe, njoo tatu hata pigie Bwana Yesu makofi mchungaji Mirumbe. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sasa, hii ndio ilikuwa Sonic. Ilikuwa na speaker huku na speaker huku, ilikuwa ni inalia sauti kubwa sana. Kwa hiyo ukiweka kama ni kwenye darasa hukuhitaji speaker nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amevibeba vyote, na hii ndio ilikuwa maiki yake. Nimechomoka tu kichwa hapa, lakini hii ndio ilikuwa maiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa ninaeleza wakati mwingine, lakini mchungaji Mirumbe hatimaye ameileta na tukamwambia sasa huwezi kurudi nayo, itabaki kwenye makumbusho ya kanisa. Pigia Bwana Yesu makofi. Basi irudishe hapa, vizuri sana. Kwa hiyo itakuwepo hapa, na kama yake inakwenda tutatafuta na zile spika zingine tutazirudisha. Tunajua tulikoziacha, lakini tutavikusanya vyombo vyote na tutakuwa navyo kama makumbusho. Tulienda sehemu moja inaitwa Magena pale Tarime, kwa wenyeji wa Tarime kuna sehemu moja inaitwa Magena, na usishangae kwa kabila lingine Magena ina maana nyingine ambayo kama sio nzuri sana, lakini kwa Kikurya Magena inamaanisha nini? Ni mawe, ni mawe, si ndio? Nini?
Mawe inamaanisha mawe, kumbe sijasahau. Mawe naita Magena, ikiwa moja Irigena. Kwa hiyo ukija kwenye lugha za huku hilo tena Magena inakuwa inamaanisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulienda kuhubiri Magena, nadhani ilikuwa mwaka 90 na kama sio 96 basi 97, kwa sababu ndio tulikuwa na moto usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo tukaenda kufanya mkutano pale, kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Mzee mmoja ambaye aliweza kutudhamini alikuwa na gari aina ya Volkswagen. Wangapi wanajua Volkswagen zile nani zilikuwa zikobe zile. Alikuwa na gari ya Volkswagen. Yule mzee sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Joseph Rugangira. Mwenyeji wa Kagera. Wanampenda Mungu sana watu wa Kagera. Kila ukienda watu wa Kagera wengi wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Joseph Rugangira akatuazima ile gari, akaazima kwanza kutangaza mkutano. Wakati wanatangaza mkutano, na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Didas Njugani, yaani mwenyeji wa Kagera. Kama anatangaza na ule mkutano, tairi la mbele likafyatuka. Ule mkutano ulikuwa na upinzani mkubwa sana, ikafyatuka ile gari ikaenda kujikita chini kidogo, watupe vibaya sana. Tukasema hamna, wakafunga tairi, tukaendelea kutangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye jioni akachukuliwa mhubiri Magena, unatoka Tarime kidogo, unakuwa kama unaelekea Sirari, unavuka pale panaitwa Zaka filling station, unavuka unaenda mbele kidogo. Ukienda tu mbele kidogo kabla hujaanza kupanda Sirari, pale katikati hapo panaitwaje? Katikati kabla Sirari. Kabla hujafika hapo Segesa, unakata kushoto ndio unaingia Magena. Hasa kulikuwa na uchawi usiokuwa kawaida. Tumejiandaa, tumechaji betri ya gari, maana ilikuwa inatumia betri ya gari ama umeme ama betri za kawaida. Wakati umeme huko haukuwepo, hapakuwa na REA. Kwa hiyo tumetoka kidogo nje ya mji tukaenda kuhubiri huko, wakasema hapa hamna, walishajaribu kuhubiri wengi wakashindwa. Nasema sasa sisi tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumekusanya mkutano wa watu kadhaa, watu wakaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye wagonjwa wakawaleta, leta wagonjwa, kuna mgonjwa atarudi akiwa mzima, lete kwa jina la Yesu atapona. Wametangaza kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyoweka betri ya gari, nilivyohubiri kidogo tu, betri yote ikafanya nini? Chaji ikaisha, ikaanza redio kukoroma, wakakimbilia betri nyingine za kawaida. Sasa wakaleta betri za kawaida, ndio ilikuwa hata bure. Yaani walivyoweka, tulivyofanya haleluya, chwa betri zote zikaisha nguvu. Yaani kama zilikuwa kuukuu, ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka mbali. Tumetoka wapi? Mbali. Usione vituo vya redio nini, television, watu wanaona tu mambo rahisi rahisi. Tumeanzia mbali. Kwa hiyo betri zimeisha, ya gari imekataa, wakajaribu kuchukua ya kwenye gari ile Volkswagen nayo ikaisha. Kwa hiyo ikabidi wakimbize mjini kuchaji ili ndio waje wawashe tuondoke. Nadhani walisukuma, sijui walisukuma, nadhani ilikuwa ni ya gia. Wakati unaweza ukasukuma afu ukawasha kwa gia, hata kama betri ni ina nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikabidi nihubiri kwa mdomo. Na kuna hata jukwaa unapanda kwenye shule fulani na nikahubiri kwa mdomo, nikahubiri kwa mdomo, nikafika kukemea mapepo, acha yalipuke. Watu wakaokoka kweli, ilikuwa ni mkutano wa siku tatu tu, wakaokoka kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya mkutano siku tatu, koo linauma, shindana kweli, kwa jina la Yesu haiwezi toka pepo na nini. Koo linamaliza siku ya mwisho. Yaani kama niliugua sijui lini. Koo linauma vibaya. Nimejitahidi, nimeng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa watu wameokoka na tumefundisha wale watu wachache tulioanza nao kufuatilia. Mtu akishaokoka tu masaa 28 kabla haijaisha lazima awe amefikiwa na mtu na kupewa pongezi na kuanza kufundishwa masomo ya mwanzo alikaokoka, aweze kuhudhuria wokovu. Kulikuwa na kijana mmoja tulikuwa naye, alikuwa mtanashati sana. Yaani anakuwa, unajua watanashati mkanda nje, suruali imenyoka hivi, shati safi. Na alikuwa anakuja na Biblia kubwa kweli kanisani, kumbe maskini hajui kusoma. Sasa wakaanza kufuatilia namna hii. Kulikuwa na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtu anayenipiga upinzani mimi saizi ni kama anacheza tu, kwa sababu huko nishavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopiga upinzani leo mimi kwangu unaweza ukaishia pabaya wewe mwenyewe. Ukituma mapepo kwangu mimi yakijaribu namna hii anashindwa na kurudia wewe, anakutandika. Ndio utapata fresh vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hizo pepo washatuma sana. Kwa hiyo akichungulia tu namna hii, huyo hamna. Aliyejituma ndio huyo huyo tushughulike naye. Wanakurudia wanakutandika vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana yule bwana akawahi asubuhi sana kwenye saa ngapi hivi, akaenda kufuatilia maneno. Akafundisha nyumba ya kwanza, na watu wasiojua kusoma wanakariri maandiko, yani wao wana neema isiyokuwa ya kawaida. Nilikuwa na watu kadhaa walikuwa wanashika maandiko, acha. Yaani anakuambia ukisoma Wakorintho ngapi ngapi, ukisoma ndivyo ilivyo, soma Yakobo, soma nini, hapo anaelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafundisha fundisha watu kule, akawa sasa amemaliza. Kulikuwa na gari la Mara Coffee ilikuwa limeenda kule, sijui lilifuata kahawa, sijui kitu gani, sijui ilikuwa limeenda kufanyaje. Akawa amepanda sasa lile gari, ameomba lift kikenta kenta fulani hivi, amekaa mbele. Mtumishi wa Mungu anatoka kuhubiri na Biblia yake. Walivyokuwa wanaingia tu namna hii barabara lile la wanatoka magendo wanaingia sasa kwenye lami, lami wakati ulikuwa umetengenezwa na watu wa Kodifa, naingia tu namna hii kwenye lami, wakakutana na nani hais sijui wanasema ilikuwa ina magendo inakimbiza inatoka silani, yaani ikapita nao haisi ikasambaa huko. Yule kijana alikuwa mbele, akapitia kwenye kioo, akaenda akaanguka mbele huko. Na sema Injili, sema tena Injili. Injili sio kitu cha mchezo. Shetani hataki kabisa. Yaani huwa anakusagia meno wahubiri wa Injili, ndio maana anataka kukumaliza hata siku yoyote tu. Kijana yule akaanguka kule, hakuchubuka sehemu yoyote, hakugonga kichwa kwenye lami. Alivyosimama hivi akajiangalia, akaona Biblia yake imeanguka, akaenda akachukua. Watu walikufa wengi sana kwenye ile gari. Akabeba Biblia yake akaanza kutembea kuja mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninapokuambia kwamba ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi, na wewe unang'ang'ana tu kunitupia mshale. Ukidhurika ni shauri yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana yule akaja, anafika anasema, mchungaji, tumshukuru Mungu. Akaweka mikono juu akaanza kumshukuru Mungu, analia machozi. Jamani, uje tumshukuru Mungu na machozi hapa hapa amezama katika roho namna gani? Anasema, baba, nashukuru kwamba nipo sasa hivi, ningeitwa tu kuja kuandaa mazishi atarudi siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu walikufa wengi sana. Kwenye haisi sijui kama kuna mtu alipona. Na nadhani alikuwa sijui konda wa ile gari pia naye alikufa. Dereva sijui kama alipona, lakini alikuwa ameumia sana. Kijana yule akatoka akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ndiye aliyekuwa kisababishi cha hiyo ajali. Kwa sababu huyu ameingia barabarani, aliingiaje bila kuona, kuangalia kulia au kushoto kama kuna gari linakimbia? Ameingia tu shwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale sijui siku hizi kama kuna makanisa. Kuna makanisa Magena? Kuna mama fulani mtumishi wa Mungu naye nasikia alienda kuhubiri huko akapooza. Kuna makanisa siku hizi? Magena yapo? Siku nikienda Tarime itabidi nikatembelee pale. Kati ya mahali nilipokutana na upinzani mkali ilikuwa ni Magena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani unamuona ana kwa ana. Sio unasubiri kukemea nguvu za giza zionekane. Weka betri, halo. Zimeenda na mapepo. Chaji sio ameifanyaje? Yote imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine, kuna wengine wao wanaomba, kuna watu wananipenda, wanapenda huduma unayoifanya. Baba, ninaomba niwe kama askofu kwa jina la Yesu, niwe na upako, niwe na neema ya Mungu. Wewe umepita huko? Ulishaweka tayari betri kwenye maiki ukaongea kazima hapo hapo. Na ni kuzima na haiwaki tena. Weka hivi lamba betri, kama zina chaji yoyote hamna kitu, zimeshakwisha. Sikuwa tunalamba lamba betri, unaona kama ina kaukakasi fulani, hamna cha ukakasi. Hata ukiweka mdomoni ukakasi wote umeenda na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ndo tunajifunza heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Sema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kadiri tunavyozidi kuona siku zinapita, karibia ile siku. Kila unapolala na kuamka, hata kama si mwisho ule wa dunia hasa, unazidi kukaribia siku yako ambayo utaondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Wakati niko huko Tarime nilikuwa kijana, sasa kauzee kanaanza kuchungulia au kamekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanaanza kunibipu kwamba upo tunakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kijana, nywele zote zilikuwa zimelingana hapa, mpaka paa. Lakini sasa hizi zingine zimeingia hivi kidogo, lakini zilikuwa sawa, zimenyoka, ukichana hivi unapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna nywele nyeupe, hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku zinafanya nini? Zinakwenda. Kwa hiyo unapolala na kuamka, zidi kufahamu kwamba ile siku ya mwisho wa safari yako ya hapa duniani unazidi kufanya nini? Unazidi kuikaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee. Kuna kusogea. Sema kusogea. Sema tena kusogea. Na ndio maana watakatifu waliotutangulia wakaeleza jinsi ambavyo tunapaswa kujua kuzihesabu siku zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura 90 mstari wa 10 mpaka 12. Nisome.
Zaburi 90:10 mpaka 12, maandiko yanasema, siku za miaka yetu ni miaka 70,
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
na ikiwa kuna
Hiyo ni garanti. Ni miaka 70.
Ikiwa tuna nguvu miaka 80,
Na kama tukipata upendeleo kwa Bwana ni miaka 80.
na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Maana twapita upesi tukatokomea mara.
Maana twapita upesi tukatokomea mara.
Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako?
Ni nani ajuaye uwezo wa hasira yako?
Na ghadhabu yako kama kipasavyo kichwa chako?
Ehe.
Basi utujulishe
Basi utujulishe
kuzihesabu siku zetu,
kuzihesabu siku zetu,
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Utujulishe kuzihesabu nini? Utujulishe kufanya nini? Tujipatie moyo wa hekima, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Kuna watu ambao wanaishi kihasara hasara, kana kwamba wataendelea kuwepo siku zote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ulipokuwa kijana, ukiambia weka mikono tumwabudu Bwana, unaweza ukaweka hata nusu saa. Lakini sasa ukiambia weka mikono tumwabudu Bwana, ukiweka dakika 2 unasikia kama mikono inataka kukatika. Umeshakufa nini? Siku zako zinasogea, mwili unamaliza nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ungeweza, zamani hapakuwa na cherehani kama hizi, kila mtu alikuwa anajua kushona nguo, si ndio? Kila mtu alikuwa anajua kujishonea nguo yake kwa sindano ya kawaida. Kwa hiyo tulipokuwa vijana, ukishika tu namna hii sindano, unaona tu ile tundu la kuweka uzi, unaweka tu kwa urahisi. Lakini unashangaa kadri siku zinavyoenda, hata ukiangalia namna hii sindano, ukiweka unaweka pengine. Ukiweka unaweka pengine, kwa sababu siku zinafanya nini? Macho nayo yanachoka kwa sababu ya siku zinazidi kufanya nini? Mungu anasema, Sulemani anasema, Bwana utupe moyo wa hekima. Ni Daudi, ni Zaburi, ni Daudi. Bwana utupe moyo wa hekima, tujue kuzihesabu siku zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa una miaka 30, umeshakula, umebakia miaka 40. Una miaka 40 imebaki, ile ambayo ni ya uhakika ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu hata akifika miaka 86, 90, sasa 100 inakuwa ni shida. Niliona klipu ya mmoja ya Mzee Mwinyi, rais mstaafu, awamu ya pili, anasema sasa nina miaka 94, ninaweza kufa wakati yaani ashajikatia tamaa, anaweza akafa wakati kwa sababu anajua siku zake alishafanya nini, anakula bonus tu zile siku miaka 70 akiwa na nguvu 80, sasa ana 94. Kwa hiyo mzee huyu anajua kuzihesabu siku zake. Wewe saizi una 50, umebakiza mingapi? Mbao. Umebakiza mbao. Ukiwa na nguvu 30, lakini ukifika huko hata hivyo umeshachoka. Nimeshakutana wazee mimi, anasema sentemu anakataa. Tulikuwa na mama yetu mmoja alizeeka sana, kwa hiyo akalazwa Bugando. Yule mama akakataa kabisa kula, ili afanye nini? Ili afanye nini? Ili afe. Ameshachoka, ameshachoka. Kila mahali mwili unausikia, yani unauma tu. Unauma nini? Yani hata sijui, mwili mzima. Yani vidole vinauma, mgongo unauma, ukijigeuza ni matatizo, ukilalia tumbo ni shida, ukikaa unatamani kulala, ukilala unatamani kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na babu yetu alikuwa Lakini nadhani kwa sababu ya kumtumikia Mungu hata usingeamini, kwa sababu alikuwa anasoma gazeti kama kawaida, anasoma Biblia bila shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya mwisho nilienda kumwaga, nilikuwa nasafiri kwenda Amerika, akashangaa sana, akaniambia kweli na wewe, akataja jina langu na kina fulani nao wanaenda Amerika. Kweli dunia hii ni ajabu. Alikuwa kwa mama mdogo Kimara pale, mimi nikapanda ndege, sikurudi. Nilivyorudi sikumkuta, nilikuta baba alishafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna siku moja alitutembelea tukiwa pale Mbezi Luis. Kwa tunakaa pale Mbezi Luis kwenye nyumba ya mama mmoja ambaye anakuambia ondoka, start. Wewe ondoka tu, uaminiki kabisa tena, hapo ni mchungaji. Tukahamia kule. Kwa baba akatutembelea mwaka mmoja, nafikiri kwa mwaka mmoja kabla afariki, baba alikuwa amezeeka. Kwa hiyo tukamkaribisha. Sasa mchungaji hana kitanda na kwa hiyo tukamtandikia babu mle jikoni, tandikia pale godoro, tulikuwa na si godoro, tulimpisha godoro tukabaki sina manguo sikumbuki, lakini alitandikiwa ilikuwa ni chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kunyanyuka ilikuwa ni changamoto. Sio kijana tu kiklai unaweza ukanyanyuka kwa urahisi. Sasa alipolala asubuhi akawa anatusimulia sana, ndugu zangu, leo nimehangaika sana kunyanyuka. Yaani nimehangaika kama ninacheza ngoma. Maana ukijaribu kufanya hivi kama mfuko unataka kuchomoka. Sasa sijui alinyanyukaje kesho ile kutoka pale kwenye godoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ibidi hata tumrudishe tu kwa ndugu zetu kule ambako kidogo wana vitanda wana nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anasema, Bwana unipe hekima, utufundishe kuhesabu siku zetu. Mtu ambaye hajui kuhesabu siku zake ndio anaishi tu kwa hasara hasara, anaishi kiuzembe uzembe, kiulegevu, hawezi kutenda chochote, matendo mema kwake ni mbali, ni mbali mbali, naye ataishi kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una miaka 40 umebakiza miaka 30. Ukiwa na miaka 30, 40 imebaki. Ukiwa na miaka 50, 20 imebaki. Ukiwa na 60 umebakiza ngapi? 10. Ukiwa na 70 sasa basi unategemea Mungu akupe zile nguvu anazozisema. Tukiwa na nguvu miaka 80. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanatufundisha na kutuonya tuweze kuwa ni watu wenye hekima, tujue kuzihesabu siku zetu. Ukijua kuzihesabu siku zako katika kila dakika unayoipata, katika kila sekunde unayoipata, katika kila siku unayoipata, utaweza kuitumia vizuri, hutaweza kupoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tumieni akili ipasavyo, tukiukomboa wakati, tukijua kwamba zamani hizi ni zamani za uovu. Unatakiwa kuukomboa wakati, to redeem the time. Unatakiwa ukomboe wakati. Wakati ukienda hauwezi kurudisha tena. Kwa hiyo hakikisha unautumia wakati wako vizuri kuhakikisha mwisho wako unakuwa mwisho, unakuwa mwisho, unakuwa mwisho, mwisho mzuri. Kuna watu wanacheza cheza wanaposoma kwa sababu hawajui kuzihesabu siku zao, hawana hiyo hekima. Baba anauza shamba, anauza ng'ombe, anauza mbuzi, anakopa, anafanya nini, Unasoma bila amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana unaenda shuleni, unavuta bangi, hujui kuzihesabu siku zako. Unafanya mambo ya ushoga, unafanya mambo ya usagaji, hatimaye huwezi kuzaa kwa sababu wewe ni mjinga, hujui kuzihesabu siku zako. Unatumia siku zako vibaya. Sasa ulianza vizuri, ukafaulu vizuri, hatimaye umeenda kusoma sekondari, unatoka huko umeshakuwa shoga. Mwisho wako umekuwa ni mbaya. Hatukutuma wewe ukafanya hayo mambo. Umeshatoka huko, umekuwa msagaji, hutaki kuolewa na wanaume tena. Unakusudia kuolewa na mwanamke mwenzako, ulishaharibu. Mwisho wako umeutumia vibaya, unafika mwisho sasa unaanza kujuta. Wanafurahia tu wakiwa bado wana nguvu, lakini hatimaye umefikisha miaka 70 au tuseme 70, huna mtoto na huwezi kuzaa kwa sababu ulijiharibu wewe mwenyewe. Ndio unaona sasa changamoto, ndio unaona mzee mzima yuko mitaani anafagia barabara. Sasa jamani, mtu ana miaka 70, hata watu pia wa halmashauri waga hawana huruma. Wewe mtu wa miaka 70 kweli, gari linakuja ghafla, mtu amevuta bangi huko, ataweza kuvuka haraka? Kwa hiyo anahangaika, atafagia fagia hapo miaka 70, ukifika 75 hata huwezi kufagia tena. Ukishika mfagio unauzungusha hapo hapo. Nao ni wajanja, wanakuambia wewe mama fulani au mama fulani, sawa, unafagia kutoka hapa mpaka hapa. Kila mtu anagawiana, hakuna kutegeana. Wenzako wanamaliza kufagia, wewe eneo lako hujalifagia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unafikishwa taarifa zako kwa mabosi. Wanakuondoa, wanasema mzee, wewe utatulani bure, huwezi, wewe umeshazeeka. Huna mtoto, huna mjukuu, huna mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna mtu wa kufanya nini? Kukusaidia. Mwisho wako umekuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri mwanzo wa neno kuliko mwisho. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwisho wa
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.